Habari za muda. Nimeona nizungumze machache, naamini yatakuwa msaada mkubwa kwa baadhi ya watu. Watu wengi wamejitokeza, baadhi ya watu wamejitokeza kuonesha kubeza, kuonesha kama ni mambo ya ujanja ujanja hivi yanafanyika, lakini kubwa hasa kuonesha kubeza. Sasa T.R Msigwa hawezi kuwa anajibujibu kila anachokisikia. Ni ukosefu wa uelewa. Hoja huvunjwa na hoja, tafiti huvunjwa na tafiti. Nasema maneno machache yanaweza kawa ni msaada kwa baadhi ya watu au yakawasahihisha akili ya watu, na wanaweza wanajiona wao labda ni mwiba au ni sababu labda kumkwamisha mtu mwingine, au wao wanauelewa zaidi. Haya nakayosema yanaweza yakawasaidia kidogo kujua T.R Msigwa amepitia changamoto gani na kipi kilitokea. Historia pana ya kitabu cha 4A9, labda nitazungumza nukta tatu kama mistari miwili mitatu kwa dakika 10 au 20. Naamini inaweza ikawa ni msaada kwa baadhi ya watu. Na mimi ni mtaalamu mzuri sana wa kurekodi kila ninachokisikia au ninapoitwa sehemu tofauti tofauti. Huwa sikatai wito. Sikatai wito kwa sababu naamini anaonilinda ni Mungu, si mtu mwingine. Na wala hatuogopi mtu mwingine akijiita mwiba, akijiita sijui nini. Si tutacheka, tutaendelea na shughuli zetu kwa sababu ni ngumu na ni rahisi hoja kuvunjwa na hoja, tafiti kuvunjwa na tafiti. Mtu alioni challenge ni mmoja tu ambaye nitamzungumza katika siku ya leo. Siku moja niliitwa Ikulu Dar es Salaam, enzi za utawala wa Jakaya. Nitasema machache tuliyoyaongea, na sababu ya kuitwa ni swala hili hili la virusi. Watu walipeleka taarifa kule kwa bwana mkubwa yule. Bwana mkubwa namshukuru sana kwa falsafa yake, tuzungumze. Comrade huyu, gwiji la siasa, gwiji wa siasa za Tanzania, Jakaya Mrisho Kikwete. Moja tu, tuwe live, dunia isome. Shika chaki, mimi nishike chaki, tukae mezani live, dunia ione, na hakika utakuwa mwanafunzi wa T.R Msigwa. Hoja huvunjwa kwa hoja, tafiti huvunjwa kwa tafiti. Na mimi naheshimu sana wizara yangu. Kwa ushuhuda nilikuwa napeleka wizarani, kungekuwa kuna kasoro au kuna mushkeli kwa lugha nyingine katika zile tafiti nilizopeleka, si wangeniandikia barua, tunakupongeza kwa jitihada kubwa na mafanikio makubwa unayopata. Wizara singeniandikia hivyo, barua hizo nazo. Na hata hii tafiti ya mwisho ya kupoteza mstari wa positive haikuweka alama ya kuuliza, imenitaka mimi kwenye barua ambayo ninayo mimi na TAC Edis na NEMRI. Kwa na nasubiri tokea mwaka jana mwezi wa 9 mpaka leo sijapata salamu zozote zile. Labda simu zangu hazipatikani, zitapopatikana naweza kupata jibu hilo. Lakini tutakaa mezani, tukikubaliana tutafanya kazi, tutathibitisha. Hatukukubaliana haitokuwa hivyo, kwa sababu kwenye HIV hakuna kitu ambacho sikijui, kuanzia CD4, si kuanzia viral load machine, hizi tester, na kuliko ninavyojua kunywa maji. Wewe unaosema sisi tunajimwambafai, kazi kwako, huu ndio ukweli. Kama unachukia ukweli au tunaona sisi tunajisifu au tunajivuna, hiyo kazi kwako. Sasa nimalize kwa ufupi sana, yaani najitahidi sana kufupisha sana. Milango iko wazi kwa yoyote anayetaka kufanya mjadala na T.R Msigwa kuhusu nukta mbili. Milango iko wazi wakati wote, saa yoyote.
Sharti langu moja tu, uwanja uwe wazi. Vyombo vipo siku hizi, na mimi na vyombo vya kuweka live, sio simu tu. Kuna vitu vyote vya TV ninavyo vya kuweka live. Kwa hiyo ukitaka niambie tu bwana, kesho au jiandae. Mimi sijiandai kwenye tafiti yangu, kwa sababu nimeshaifanya zaidi ya miaka chungu nzima, naijua vizuri. Kwa hiyo sijiandai. Kujiandaa labda kusafisha mashine na kuweka kwenye umeme, tuende live. Ujenge hoja na mimi nijenge hoja, Watanzania wasikie. Kwa hiyo mazungumzo haya ni kualika wale taa, ni wewe sio mimi. Mimi nimeonyesha namna gani nilivyofikiri, namna gani nilivyopata jawabu, na ni viungo gani nilivyovitumia kuweza kuondoa wingu lililokuwa ndani ya damu na hatimaye ukaandika mstari mmoja. Kuna waliochukua miezi mitatu, kuna waliochukua wiki, kuna waliochukua siku chache zaidi. Kama huyu ambaye nimerusha kipimo chake, nilimuuliza, dada yangu, umenitumia kipimo, umekunywa dawa kwa muda gani? Kanambia, kaka, Mungu akubariki, nimekunywa dawa kwa muda wa wiki. Nimemwambia endelea hadi mwezi mmoja na wiki moja. Kwa hiyo nitarusha tena, lakini sintorusha kwenye magroup, nitapeleka YouTube, Facebook na Insta. Sasa hivi ni muumini wa kuwatizama baadhi ya watu, lakini nimefungua milango wakati wowote, saa yoyote, isipokuwa siku ya Ijumaa. Usinitafuti Ijumaa. Ijumaa usinitafuti, hutonipata. Nawapokea wachache sana kwa appointment siku ya Ijumaa. Siku zote sina appointment, lakini Ijumaa na appointment. Siongei na mtu Ijumaa bila appointment. Kwa hiyo usijihofu, sio mimi nimesoma, sio mimi ni mwiba, njoo mezani kama una taaluma hiyo. Njoo mezani, tukae mezani. Watanzania watajua nani msomi, nani mwenye tafiti bora zaidi. Kwa hiyo nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuyasema haya machache niliyobahatika kuyasema katika siku ya leo. Nasubiri hoja, nasubiri tafiti wakati wowote, saa yoyote, na naendelea na tafiti zangu. Sasa hivi nimehamia kwenye tafiti za vipimo, kuvisoma vipimo, kuvichunguza vipimo kwa ufanisi zaidi. Huko nyuma nilikuwa nafanya kama masihara, lakini sasa hivi nimeweka mizizi yote kwenye vipimo. Na nagundua vitu vingi sana ambavyo kwa kweli unawezaje kunambia ni thamini baadhi ya maprofesa wa Tanzania. Unawezaje kama vipimo vinasema hivyo? Sitakuwa na kichaa. Nitamheshimu mtu kama anajiheshimu, lakini si kwa sababu eti dokta, profesa. Utakuja, nitakusikiliza, likiwezekana nitalijibu, tutafahamiana, lakini sipapariki kwa kumwona eti mi I'm doctor, si professor. Si kwa siku ya Ijumaa. Usinitafuti Ijumaa. Ijumaa usinitafuti, hutonipata. Nawapokea wachache sana kwa appointment siku ya Ijumaa. Siku zote sina appointment, lakini Ijumaa na appointment. Siongei na mtu Ijumaa bila appointment. Kwa hiyo usijihofu, sio mimi nimesoma, sio mimi ni mwiba, njoo mezani kama una taaluma hiyo. Njoo mezani, tukae mezani. Watanzania watajua nani msomi, nani mwenye tafiti bora zaidi. Kwa hiyo nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuyasema haya machache niliyobahatika kuyasema katika siku ya leo. Nasubiri hoja, nasubiri tafiti wakati wowote, saa yoyote, na naendelea na tafiti zangu. Sasa hivi nimehamia kwenye tafiti za vipimo, kuvisoma vipimo, kuvichunguza vipimo kwa ufanisi zaidi. Huko nyuma nilikuwa nafanya kama masihara, lakini sasa hivi nimeweka mizizi yote kwenye vipimo. Na nagundua vitu vingi sana ambavyo kwa kweli unawezaje kunambia ni thamini baadhi ya maprofesa wa Tanzania. Unawezaje kama vipimo vinasema hivyo? Sitakuwa na kichaa. Nitamheshimu mtu kama anajiheshimu, lakini si kwa sababu eti dokta, Profesa, utakuja nitakusikiliza, likiwezekana nitalijibu, tutafahamiana, lakini sipapariki kwa kumwona eti mi I'm doctor, si profesa. Sina akili za kizembe kiasi hicho. Na narudia tena, shahada ni taarifa ya kumweleza mtu alipotoka mpaka alipo. Siku moja nilikuwa nafanya joking, lakini ndio ukweli wenyewe. Unajua lazima ukweli ukubalike tu. Bwana mkubwa mmoja aliwahi kusema katika mamlaka yake kabla hajastaafu, akaambia, jamani, ajira hakuna, ajira hakuna. Mtu amemaliza PhD, amemaliza master, hawezi kuanzisha hata mradi wa kuku, hawezi. Hawezi kuanzisha, baadhi yao hawezi kuanzisha hata mradi wa kibiriti. Sasa faida ya elimu hii nini? Sasa uje kulingana na mimi ulete maneno ya kipuuzi kwa sababu unasema ni doctor nini, una shahada, ulingane na mimi na Pole sana jamaa yangu, pole sana. T.R Msigwa si namba ya kuchezea kama unavyodhani. Pole sana. Sio doctor, mimi nitaonekana mwiba baadhi ya watu. Usikichawe. Yaani nipoteze muda wa kumjibu mtu wa namna hii. Oh, kuna watu walikuja kwangu hawakupata nini. Sasa lazima unapokwenda kwa mtu hajafanikiwa, ulikuwa katika hatua gani, ulitumia dawa muda gani, ulipima nini? Lazima uwaeleze watu wakuelewe. Sio unaandika andika vitu vya usuto usuto, watu wenye akili safi hawezi kuelewa, watakushangaa tu. Kwa hiyo si hamaki wala sichokozeki wala sipotezi wakati wangu kwa sababu najiamini nimeweza. Na klipu hii sasa hivi nitaituma YouTube, nitaituma kwenye mitandao ya kijamii yote, na kwenye ile group letu nitatuma ili bwana mkubwa yule aone kuwa T.R Msigwa si vile anavyofikiria, na nimwalike profesa yoyote, daktari yoyote, wakati wowote, meza moja, tuone kipi ambacho hakiwezekani. Tiba asili ni jawabu, suluhisho. Na wala sijaomba msaada, na sintoomba msaada kwa mtu yeye akusambaza. Mimi najua ninachokifanya na najua wapi naelekea. Kwa hiyo usio fulani amsaidie, mimi sijaomba msaada kwa mtu yoyote, na marafiki mabilionia kweli, matajiri, hata mmoja sijaambia bwana una habari tuingie mkataba au tufanye na kampuni fulani asambaze atangaze, haitotokea. Mimi najua nilipotoka, najua nilipo, najua wapi nakwenda, na kwa uwezo wa Mungu nitafika sehemu ninapotaka nifike na kwa salama kabisa. Kwa hiyo nafikiri nimeeleweka zaidi. Nimeona niyaseme haya si kwa kumjibu mtu fulani au kubeza jitihada za mtu fulani. Nimeona niyaseme haya yanaweza akawa msaada kwa baadhi ya watu, na wasifikirie kama walivyokuwa wanafikiria T.R Msigwa yuko hivyo. Hapana hata kidogo. Na hata nikituma kitu utaka kuona tu baadhi ya watu akili zao, upeo wao, mihemko yao, busara zao, ndio maana hutuma kitu fulani. Sasa nitatuma kuonesha ili weje. Haiwezekani, hatuwezi kutoa siri ya mtu mpaka pale tunapokubaliana. Juzi juzi walikuja watu wa ITV kuniomba nitoe ushuhuda ambao nilieleza mtu, lakini naambia mimi sishawishiki na kurusha ushuhuda huu. Katumia dawa fulani miaka 14, wamembadilishia dawa mara 4, hata kilo moja haikuzidi. Tumempa dawa asili na kirutubisho, ndani ya miezi mitatu ameongezeka kilo 59. Sasa kitu ni kwa T.R Msigwa si vile anavyofikiria, na nimwalike profesa yoyote, daktari yoyote, wakati wowote, meza moja, tuone kipi ambacho hakiwezekani. Tiba asili ni jawabu, suluhisho. Na wala sijaomba msaada, na sintoomba msaada kwa mtu yeye akusambaza. Mimi najua ninachokifanya na najua wapi naelekea. Kwa hiyo usio fulani amsaidie, mimi sijaomba msaada kwa mtu yoyote, na marafiki mabilionia kweli, matajiri, hata mmoja sijaambia bwana una habari tuingie mkataba au tufanye na kampuni fulani asambaze atangaze, haitotokea. Mimi najua nilipotoka, najua nilipo, najua wapi nakwenda, Na kwa uwezo wa Mungu nitafika sehemu ninapotaka nifike na kwa salama kabisa. Kwa hiyo nafikiri nimeeleweka zaidi. Nimeona niyaseme haya si kwa kumjibu mtu fulani au kubeza jitihada za mtu fulani. Nimeona niyaseme haya yanaweza akawa msaada kwa baadhi ya watu, na wasifikirie kama walivyokuwa wanafikiria T.R Msigwa yuko hivyo. Hapana, hata kidogo. Na hata nikituma kitu utaka kuona tu baadhi ya watu akili zao, upeo wao, mihemko yao, busara zao, ndio maana hutuma kitu fulani. Sasa nitatuma kuonesha ili weje. Haiwezekani, hatuwezi kutoa siri ya mtu mpaka pale tunapokubaliana. Juzi juzi walikuja watu wa ITV kuniomba nitoe ushuhuda ambao nilieleza mtu, lakini naambia mimi sishawishiki na kurusha ushuhuda huu. Katumia dawa fulani miaka 14, wamembadilishia dawa mara 4, hata kilo moja haikuzidi. Tumempa dawa asili na kirutubisho, ndani ya miezi mitatu ameongezeka kilo 59. Sasa kipi bora? Ipi dawa bora? Aliyotumia dawa kwa miaka 10 na kadhaa haikuongezeka hata kilo moja, katumia dawa asili ambayo imesajiliwa na mamlaka husika na kirutubisho ambacho ni salama, kimethibitishwa hakina hata sumkuvu, kapata kilo 59, na ukipima ndani ya dakika 20 mstari hauoneshi kuwa ni positive. Na ushahidi huo wote tunao, tuna rekodi kila hatua. Kwa hiyo nimalize mazungumzo yangu kusema nitaendelea kuipigania tiba asili, nitaendelea kuiheshimu kwa sababu imenifanya nikutane na watu wakubwa duniani ambao ni uwezo mpana zaidi kuliko taaluma nyingine yoyote. Kwa hiyo nitaendelea kuheshimu na kuithamini na nitaendelea kuita yoyote anayetaka kukaa mezani ni alihifadhi, lakini mnamjua, akasema inasaidia na hawakufuata masharti yangu, nikasema sintoendelea kuthibitisha mpaka yale ninayoyataka yawepo. Basi utawala ukawa umeondoka, kwa maana kipindi chake cha kustafu kikafika, akastafu, akaja rais mwingine. Lakini kabla ya hapo nilikuwa nishapeleka ushahidi, barua kwa katibu mkuu wa Wizara ya Afya, kopi waziri wa afya, kopi waziri mkuu, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa Jakaya kipindi hicho. Maana ya kupeleka, nilitaka kuona wataalamu wa ndani kwenye tafiti yangu wanaweka wapi alama ya kujiuliza, na kama hawana alama ya kujiuliza wairuhusu ianze kutumika. Kikwazo ikawa ni sheria, changamoto ikawa ni sheria. Na hata kabla ya hapo wakati waziri wa afya kipindi hicho ni Haji Mponda, nafikiri jina kama hilo kama sikusahau, aliwahi kunipa barua kupitia viongozi wake, wagonjwa wao wanapimwa bure, kwa maelezo ambayo huyo alikuwa na uwezo wa kujenga hoja. Waziri anaishi Morogoro kama sikusahau hivyo. Basi utawala ule ukaondoka, ukaja utawala mwingine wa Mheshimiwa John Joseph. Mimi namuombea sana huyu mtu, Mwenyezi Mungu amlaze mahali panapostahiki kwa mambo mawili tu. Kwanza, msimamo wake kwa kutaka watu wajitegemee. Pili, mapenzi yake kwa tiba asili. Siku moja natoka maktaba yangu, nakwenda kwenye maktaba yangu Magomeni. Mimi napenda sana kuandika, kutoa mawazo yangu, kuyaweka kwa niaba ya watu baadaye watakuja kusoma, kuona namna gani tiba asili ilivyoweza kuleta mapinduzi katika swala la afya. Kabla ya hapo, siku moja alikuja mwandishi wa habari, naye bado na muhifadhi. Likatoka jina kubwa kwenye gazeti fulani maarufu la mwanasiasa mmoja ambaye kwa sasa anashikiliwa kwa tuhuma fulani. Gazeti lile likasema dawa kiboko ya VVU yapatikana. Kauli ile ikawakera kweli wakubwa. Wakubwa wakakasirika kweli kweli. Sasa natoka zangu nyumbani kwangu na kwenda maktaba, nikasikia simu ya watu wa TACAIDS ya kusikia sikia tu maneno ya usutwa. Huyu alileta watu 50, hakunipa mimi.
Akaenda hospitali fulani akalipia kabla na baada, na ushahidi ndio huu hapa. Hebu someni. Nyinyi mnasema mmesoma, someni ushahidi huu hapa. Virus walikuwa wengi kwa watu 50, kila mtu watu 40 virus waliondoka, watu 8 walipungua. Kama vile nimewapiga ganzi, nguvu zikaishi. Watu HIV, watu ukimwi. Sasa inabidi usajili dawa. Dawa isajiliwe rasmi. Nikamwambia sheria hakuna, bado haijapita. Mlipitisha sheria zingine, hii hamkupitisha bado. Oh, iko kwenye mchakato. Nikamwambia inapokuwa tayari hamna neno, hii dawa ni salama. Hawakawa hawana la kusema. Basi nikaendelea na shughuli zangu. Nikaona hawa niwaoneshe kuwa mimi sibahatishi kwenye jambo hili. Na ndio maana nasema kama umesoma kweli, kama we ni PhD kweli, kama we ni profesa kweli, mimi sibabaiki na maprofesa wa Tanzania hata kidogo. Sibabaiki na madokta wa Tanzania hata kidogo. Wakati wowote, saa yoyote, na kualika njoo tukae mezani. Nikaita ile timu yangu, nikamwambia jamani, mna habari? Hoja huvunjwa na hoja. Hebu tukusanye maoni katika bonde la Kilombero ambapo ndio ilipoanzia tafiti yangu. Turekodi kwa video na tupate vipimo vya kimaabara, tuiombe wizara kwa mara ya pili ipitishe dawa serikalini, yani dawa za tiba asili zianze. Mimi ndo nilianzisha swala hili, wakutake ndo hivyo, wakatae ndo hivyo. Ombi nilipeleka mimi na ushahidi, nikaandika. Baada ya kuandika barua, nikaweka vielelezo vya watu na kila kijiji nilichopita kukusanya maoni na ushahidi wa kimaabara mpaka maabara za nje Bangkok, kuonesha mtu alikuwa na virus laki kadhaa, akatumia dawa yetu kwa muda kadhaa, akapima Tanzania ikawa kadhaa, tukamtuma Bangkok ikawa kadhaa. Tukakusanya ule ushahidi kwa kiwango cha watu wengi, tukaikabidhi Wizara ya Afya na dispatch na sehemu zote tulipeleka. Ikaja barua. Naendelea kumshukuru na kumwombea Joseph Pombe Magufuli. Lile la watu wa ukimwi likawa limeisha. Lakini hata wao niliwaambia naendelea na tafiti yangu, kapande kadogo na watu pia kuona presha zenu na uelewa wenu. Lakini hii ni mara ya 4 natuma ushahidi katika wizara yangu ya afya. Sikuona profesa wala katibu mkuu wala wataalamu wa afya wakiweka alama ya kuuliza kwenye kila kona ambapo nilipita. Kwa maana hiyo nilichokifanya kilikuwa madhubuti, na huwezi kujenga hoja, na mimi nilikuwa naamini ni vigumu kujenga hoja kwenye ile tafiti. Na kama kuna profesa, kuna daktari, kuna mwanachuoni, karibu tukae mezani. Tukae mezani. Sio maneno ya usutwa usutwa. Kuna wengine wajiita wao ni miba, wengine oh, tulipeleka watu tukapata aibu. Mambo ya kitoto kitoto tu. Oh, tulifanya tafiti ya HIV, msifanye dawa tiba asili ina uwezo huo. Maneno ya kipuuzi puuzi tu ya kizezeta, siwezi kuyajibu kwa sababu ni maneno ya kitoto. Si maneno makini kwa watu makini. Na hapa niseme kitu kimoja. Shahada iwe master, iwe PhD, iwe shahada yoyote tu, haionyeshi ukomavu wa akili yako, inaonesha safari yako ya taaluma. Unaweza ukawa na shahada kubwa ukawa zezeta tu, zuzu tu, ukawa unasema umesoma ukawa zuzu tu. Na ishara ya zuzu, nitawapa mfano mmoja. Mtu anakuambia mimi nilikuwepo kwenye tafiti ya tiba asili. Ni dawa gani uliofanyia tafiti? Ulifanya tafiti kwa watu wangapi? Wangapi walifanikiwa, wangapi hawakufanikiwa? Ulifanya tafiti ya dawa zote au ulifanya tafiti ya dawa fulani? Maswali madogo tu ya kujiuliza kwa mtu mwenye akili timamu, siangetumia lugha hii.
Mimi nitakuwa ni ajabu kumjibu mtu mwenye mawazo hafifu kama huyu. Hilo ni jambo ambalo linaonyesha tu kabisa ni chuki, choyo, ubinafsi. Na sisi tunajua watatokea watu watabeza, watatokea watu wataonesha kupinga, haisaidii chochote. T.R.Msigwa hadi leo ana zaidi ya nchi 16 wanatumia 4A9. Nikija Dar es Salaam au Tanzania, niko kama nimekuja zangu kupumzika. Nikitaka kutembea zangu Morogoro, utaomba kibali.